Kutoka kwa mbunge wa Bukombe kutokana na zoezi lililofanyika kule la kubomoa nyumba za wananchi. Tulipofuatilia zoezi hilo, meneja wa TFS katika shamba hilo Bwana Tadeus Shirima alijichukulia madaraka mkononi, akuwasiliana na bosi wake, lakini muhimu zaidi akuwasiliana na katibu mkuu ambaye ndiyo kamanda wa vikosi vyote vya uhifadhi wa wanyamapori na maliasili. Sasa kitendo chake hiko akiendani na falsafa ya Wizara ya Maliasili na Utalii. Kitendo chake hicho akiendani na falsafa ya Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mama Samia Suluhu Hassan. Kitendo chake hicho akiendani na maelekezo ya ilani ya Chama cha Mapinduzi. Sisi kama wizara tunasisitiza sana uhifadhi na utunzaji wa maliasili, lakini tunaheshimu sana maslahi na haki za Watanzania, kwa sababu ndio wenye nchi, ndio wamiliki wa maliasili hizo. Na tumesema siku zote wananchi watakapofanyiwa ndivyo sivyo na kukawepo ushahidi, hatutasita kuchukua hatua kali. Sasa kwa mamlaka ambayo ninayo kama waziri, ninamsimamisha kazi meneja wa shamba la misitu kule Geita Bwana Tadeus Shirima kuanzia sasa ili kupisha uchunguzi. Kwa hiyo anasimamishwa kazi na akaripoti makao makuu wakati uchunguzi unaendelea. Na namwagiza mhifadhi mkuu wa TFS Profesa Dusantus Silayo atupelekee meneja mwingine. Ikifika kesho huyo meneja mwingine awe ameripoti, kwa sababu haturuhusu wananchi kujichukulia sheria mkononi, lakini haturuhusu pia watendaji kujichukulia sheria mkononi. Hiyo ndio falsafa ya wizara, na nataka watendaji wengine wajifunze kutokana na hili. Malalamiko ambayo tumeyapata toka kwa Mheshimiwa mbunge wa Geita, mbunge wa Bukombe na baadhi ya wabunge wengine ni kwamba kuna operation imefanyika ambayo imegusa eneo la wananchi, vijiji, nyumba yao na mazao yao yameharibiwa. Sasa sisi huwa tunafanya operation, lakini baada ya kukaa, kushauriana, kuelewana na kushirikishana. Hili alikufuata taratibu hizo. Kwa hiyo sio kwamba tunazuia operation, hapana. Operation zitaendelea, lakini operation ambazo zinafuata taratibu na zina kibali cha katibu mkuu wa Wizara ya Maliasili na Utalii. Operation hii pamoja na kukiuka hizo taratibu zote haina kibali cha katibu mkuu ambaye ndiyo mkuu wa vikosi vyote vya jeshi la uhifadhi wa wanyamapori na misitu. Unafahamu askari hawezi kwenda kufanya operation bila kibali cha bosi wake. Askari yoyote anaweza kufanya kazi za kawaida, lakini operation lazima kuwe na kibali cha kamanda husika, na sisi kamanda husika ni katibu mkuu. Ndio
Asante Mheshimiwa Waziri, labda utuambie sasa wananchi wameathirika kwa kiasi gani, lakini pia ukweli ukoje kuhusiana na mpaka operesheni hii ikafanyika?
athari bado tunaendelea na tathmini, sababu ni tukio la hivi karibuni. Tutafanya tathmini na tutakuja kutoa taarifa zaidi. Na ukweli ni kwamba operation hiyo hatuwezi kutoa details zaidi kwa sababu sisi nasi tulikuwa hatujui mpaka tutakapofanya tathmini kujua ni nani alikuwa nyuma ya pazia na kwa nini taratibu hazikufuatwa. Ndio.
Asante Mheshimiwa Waziri, naitwa Abel Chidawa kutoka gazeti ya Mwananchi. Mimi ningetaka kujua operesheni hiyo ndiyo iliyohusisha hiki ambacho kinasambaa kwenye mitandao ya kijamii kwamba nyumba zilichomwa na baadaye kuna mtoto alichomwa mle ndani, ama hiyo ni tofauti?
Hapana.
Kama hiyo ni tofauti, ile nayo ilikuwa ni Ya kibali maalum ama ilikuwa ni vipi?
Nimekuja kuongelea operation iliyofanyika Bukombe, ndio nimetolea statement hapa, kwa sababu aliyofanya operation hiyo ni mtumishi wa Wizara ya Maliasili na Utalii na amefanya pasipo kibali cha mamlaka husika. Hiyo nyingine unayesema haijafanywa na Maliasili, na kwa kuwa haijafanywa na Wizara ya Maliasili na Utalii siwezi kuiongelea. Ndiyo
Mheshimiwa Waziri, ningependa kujua hatima huyu kwa mfano aliyebomolewa nyumba yake, huyu amefanya kinyume na taratibu. Hatima yule jamaa nyumba yake imebomolewa itakuwaje?
hatima hatuwezi kuiongelea sasa, kwa sababu nimesema hili jambo hata sisi limetustua. Tumepeleka timu ya kufanya tathmini. Timu hiyo nitakuja na mapendekezo sasa. Kwanza, kilitokea nini? Nani amesababisha? Nani ameathirika? Ameathirika kwa kiasi gani? Na swala sasa tunafanyaje baada ya kuathirika huko? Kwa hiyo hatuwezi kulijibu leo. Tukijibu leo ni kama vile tunajaribu kuvuka daraja kabla hatujalifikia. Ndiyo.
Mheshimiwa Waziri, ningependa kufahamu labda hiyo timu ambayo mmeiunda inaenda kufanya kazi kwa muda gani na mmewapa grace period ya kuja na majibu kwa muda gani?
Tumeipa hiyo timu wiki 2 kuanzia leo. Baada ya wiki 2, kwa sababu pale panafikika, barabara ni nzuri, ya lami, sio mbali. Tunaamini baada ya wiki 2 ripoti itakuwa mezani.
Lazima kiongozi wa wizara ambaye ni waziri mwenye dhamana awe na taarifa, lakini pia katibu mkuu wa wizara husika ndo mwenye jukumu la kuendesha hizi operation. Sasa kumekuwa na tabia ya baadhi ya wafanyakazi walioko chini ya Maliasili na Utalii kujichukulia mamlaka ya kuendesha operation ambazo pengine zinakuwa hazina baraka na uongozi wa wizara husika. Kwa Mheshimiwa Waziri, mimi nikushukuru kwa hatua hii. Wizara ya Maliasili na Utalii haina lengo la kuleta migongano kati ya wananchi na serikali. Wananchi tunatamani sana waishi kwa amani, lakini pia wizara iendelee kutekeleza majukumu yake ya kila siku. Kwa hiyo pale ambapo inatokea baadhi ya watumishi ambao wanaenda kinyume na miongozo ya kiutumishi wa umma, mara moja Mheshimiwa Waziri tuwachukulie hatua, na ninakushukuru. Tumeanza na tulianza tena, tulifanya Kilombero ambako pia kulikuwa kuna watumishi ambao walikuwa wanajihusisha na mambo yanayofanana na haya haya. Kwa hiyo mimi neno langu la leo ambalo nataka kuwapa ujumbe watumishi, wahakikishe wanafanya kazi kwa kuzingatia sheria, taratibu na miongozo ya utumishi wa umma. Vinginevyo sisi kama viongozi wa wizara tutahakikisha kwamba tunasimamia, na yule ambaye anaenda kinyume na utaratibu huu basi sisi hatutasita kumchukulia hatua. Na kizuri, Mheshimiwa Waziri, umekwisha kuongea hata kwenye bajeti ya juzi iliyopita kwamba watumishi zaidi ya 61 wameshafukuzwa kazi. Kwa hiyo ninawatahadharisha sana watumishi wa umma, lakini hususani wa Wizara ya Maliasili na Utalii, wafanye kazi kwa kufuata sheria na taratibu za utumishi wa umma.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge jijini Dar es Salaam na chenye ithibati na usajili wa NACTE namba REG/ANE/029 anapenda kuwatangazia nafasi za masomo kwa ngazi ya diploma na certificate katika kozi za IT, Business Administration, Accountancy, Procurement and Supply, Front Office na Hotel Management. Chuo kimebobea katika ufundishaji wa njia ya vitendo na kimeweza kutoa wanafunzi wenye weledi. Wengi wameajiriwa ama kujiajiri, na kwa wale ambao wameamua kuendelea na degree wameweza kujiunga na vyuo vikuu bora hapa nchini na nje ya nchi. Pia kuna ofa ya kozi fupi za computer application, graphics and design pamoja na video production maalum kwa vijana wanaomaliza kidato cha 4 na cha 6 mwaka huu. Karibu ujifunze kwa njia ya vitendo kwa kutumia vifaa vya kisasa. Kwa maelezo zaidi piga simu namba 07548648 361 au 0715075840. KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya viwanda.